فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukumu ya kuwavalisha watoto wadogo vidani ambavyo vimeandikwa sura au aya za Qur'ani? Aljawab: al-aslu fi zinati al-ibahatu, wa khasatan idha kanat tilka zinatu takhtassu bil-inathi, lianna al-inatha hunna ahaqqu bitazayyuni bimithli hadhihi az-zina kal'iqdi was-siwari wa ghayrihima. Jawabu ni kwamba kujipamba, asli ya mapambo ni kuhalalika. Asli ya mapambo ni kuhalalika, na hasa ikiwa mapambo hayo ni mapambo ya watoto wa kike na yanafanyika kwa watoto wa kike wenyewe, kwa maana si mwanamme avae pambo la kike, sababu kila jinsi, kwa maana kila jinsia inakuwa ina hukumu zake tofauti. Kwa hivyo ikiwa swala hili linaulizwa kuhusu kumvisha mtoto wa kiume kidani hata akiwa mdogo, taban hiyo si katika jambo la ruhusa kisheria. Pambo la kike basi ni haswa kwa mtoto wa kike, na kwa maana hiyo ikiwa inakusudiwa kuulizwa kumvisha kidani hicho chenye aya za Qur'ani au aya ya Qur'ani au sura na mfano hayo, ikiwa ni wa kike, si tatizo kufanya hivyo, maa muraati shuruti tanzihi alqur'ani anid danas, na vile vile pamoja na kuchunga, inaruhusika kufanya hivyo, lakini pamoja na kuchunga sheria za Allah subhanahu wa ta'ala katika kuchunga utukufu na heshima ya Qur'ani. Kwa maana hiyo, ikiwa atavaa kidani hicho, maana yake kwa kuwa kimeandikwa Qur'ani, basi asimuingize nacho katika sehemu za najis. Kwa maana hiyo, akiwa ataingia naye sehemu za kukidhi haja, hatakiwi kuingia naye hali ya kuwa amevaa kitu hicho. Na vile vile ikiwa yeye hana tohara, maana mama yeye mwenyewe akiwa hana tohara, hataruhusika kukamata kile kidani katika ile sehemu yenye maandishi ya Qur'an. Akikamata sehemu nyingine ya mbali kwa kubeba kidani kile haina tatizo, lakini kukamata pale ambapo pameandikwa Qur'ani naye akiwa katika hali ya ada ya mwezi au nifasi au janaba, haitoruhusika kwa sababu ya utukufu wa Qur'ani iliyoandikwa. Vile vile kwamba iepushwe hiyo Qur'ani iliyoandikwa hapo, iepushwe na kutupwa tupwa chini, kufanyiwa mambo ya kudharaulika, kwa maana au mambo ya kudhalilishwa ile Qur'ani. Kwa maana hiyo asiyekamvua kile kidani akakiweka chini kabisa panapokanyagwa na watu, au kuitupa tu pahala ambapo hapajulikani, kuiweka sehemu yenye najis, au kuifanya chochote ambacho itapelekea kutofanya heshima kwa yale yaliyoandikwa katika kidani hicho. Hayo ni muhimu kuzingatia, lakini pia asiweke imani ya kuitakidi ya kwamba kidani hiki ndio kinamuhifadhi na kumlinda mwanaye, kwa maana asiamini kwamba bila kidani hiki basi yeye hawezi kupata kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kupata ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kupata afya na mfano wa hayo, bali iwe hiyo ni sehemu tu katika mapambo na isiwe kusudio kubwa kwamba hiki ndicho ambacho kinamlinda mtoto huyu dhidi ya kila aina ya shari. Hiyo itakuwa inamtoa katika utaratibu sahihi wa kuamini kwamba qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, kwamba sema hakitusibu isipokuwa kile ambacho ametuandikia Mwenyezi Mungu sisi. Hayo ndiyo muhimu kuizingatia, na baada ya hapo itakuwa hamna tatizo lolote kufanya hivyo, hasa kwa watoto hawa wa kike, na kuchunga masharti hayo tuliyoeleza. Wallahu ta'ala a'lam.